Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya imesema idadi ya watu waliofariki kutokana na maandamano yaliyoanza mwezi uliopita imefika 50 baada ya hapo jana watu wawili kuripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika maandamano mapya ya kutaka Rais William Ruto ajiuzulu. Polisi walitumia mabomu ya machozi kuwasambaratisha waandamanaji waliokusanyika katikati ya jiji la Nairobi na maeneo mengine kote nchini Kenya. Waandamanaji hawa wanaeleza ni kwa nini wamejitokeza.
I'm here today to protest for my rights because we feel so much oppressed. We as the young generation, our parents used to tell us how they were jolted by fear during the previous government regime for the late retired president Daniel Moi. He instilled a lot of fear to our parents. We don't want to inherit that fear. We want to stand out for ourselves. We as the Gen Z, we want to determine how our future will be ruled.
For someone like me, I just completed campus the other day. No job, there are no jobs in this country. Then you still want to tell me by the time I'm getting to 25 years, I have to pay 300 shillings just because I'm a Kenyan citizen. It doesn't make sense for me.
Shughuli nyingi kama vile usafiri zilionekana kukwama huku maduka na vilevile afisi za serikali zikisalia kufungwa. Maandamano haya yalianza mwezi mmoja uliopita yakiongozwa na vijana maarufu kwa jina la Gen Z na kusababisha Rais William Ruto kuachana na mswada wa fedha na hata kufuta baraza la mawaziri. Maandamano haya yamefanyika huku Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu katika ripoti yake ya siku ya Jumanne ikisema watu 50 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 400 wamejeruhiwa baada ya polisi kutuhumiwa kuwapiga risasi wakati wa maandamano yaliyopita. Kevin Sewe, Mwanzo TV.